Mikesha hii ya sasa hivi ya kirokole ni ya kipagani. Mikesha hii ya sasa hivi inayofanyika ni ya kuibiana pesa, watu wanapigana pesa, wachungaji wameongeza siku za kutafuta watu pesa, kualia washirika watu pesa. Mikesha inayoendelea sasa hivi ni ya kipagani, ni ya kupiga watu pesa. Manabii hawa ndio wanatengeneza mikesha. Utakuwa na mkesha sijui wa kuvuka. Hakuna mkesha wa kuvuka. Eti kutakuwa na mkesha wa kuvuka, wakina Mwamposa wanazungumza mkesha wa kuvuka mwaka. Hakuna mkesha wa kuvuka mwaka. Hakuna mkesha wa kuvuka mwaka. Eti kwamba tunaenda kukesha mkesha wa kuvuka mwaka, tutavuka mwaka, mkesha wa kuvuka mwaka. Haupo mkesha wa kuvuka mwaka kiroho. Mkesha kama hujajiandaa kiroho hautavuka mwaka, hata ukienda kukesha kama huo mkesha ambao wanautangazia Mwamposa na anasema kwamba tukakesha mikesha ya kuvuka mwaka. Hiyo ni system na mbinu za kupiga hela tu. Hakunaga mkesha wa kuvuka mwaka, hakuna mkesha wa kuvuka mwezi wa kwanza, hakuna mkesha wa kufungua maisha yako yaende, hakuna mkesha, hakuna utaratibu wa kibibilia. Hii ni saikolojia tu ya watu kutengeneza pesa na kuwarubuni, na nyinyi mmekuwa kama wajinga warokole. Kuna mkesha wa kuvuka mwaka? Hakuna. Umeshauona kibibilia huo mkesha wa kuvuka mwaka? Ukiambiwa ni mkesha wa kwenda kuwaona maadui zako, mkesha wa kwenda kuua shida zako, mkesha, hakuna hicho kitu, hakuna mkesha kibibilia, haipo. Ni system za kupotosha kanisa, na wewe umepumbazwa, unaenda kutoa hela zako sadaka. Ni system imetengeneza hii minabii, hii minabii hii imetengeneza misystem hii ya kupigia hela. Imeona Jumapili siku za ibada haitoshi, wanaongeza hivi vimikesha hii. Hakuna kwenye Biblia mikesha hii ya Ijumaa, ni upagani tu, watu kutokujua tu, ni ulimbukeni tu wa kiroho, watu wameshindwa kuyachunguza maandiko. Tunazungumza ukweli, chukia usichukie, ila nakwambia wapo wachache wanaoenda kufanya mikesha kwa kumaanisha wakienda kumtafuta Mungu, lakini cha ajabu, kwa sababu kuna system kule, wakifika kule hakuna anachokipokea, anarudi mkavu tu. Imekuwa kama desturi tu, usindikizaji tu na miemko. Ninarudia tena, mikesha inayofanyika sasa hivi Jumamosi, Ijumaa, sio mikesha ya kibiblia na wala haina maelekezo ya Kristo ya Biblia. Ni mikesha imeanzishwa na wanadamu kwa ajili ya kupiga hela, kutafuta mapene. Watu wanapigwa hela, sadaka ni nyingi pale, uje sijui na nini, uje sijui na kitu gani, ni kupigwa hela tu. Unabaki kuwa maskini, umeshindwa kulala nyumbani kwako. Lala nyumbani kwako. Ndio maana Mungu akaumba siku ikawa asubuhi, ikawa jioni. Maana yake jioni lazima upate usingizi, upumzike. Wewe umeenda kukesha huku unaimba, unadhani kukesha ndio hivyo? Umeambiwa Mungu aliumba mbingu na nchi, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Wewe unaenda kukesha kanisani, ukiamini huku unaenda kukesha, umeshindwa kwenda kulala. Kesha rohoni, sio kwenda unashindwa kwenda, unaenda kuchosha mwili tu. Shalom. Bwana asifiwe sana wana binti za Mungu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo nataka nikufundishe ama nijibu maswali tata. Moja ya swali tata ambalo limeendelea kusumbua katika ulimwengu huu, katika imani za Kristo leo, watu wengi wanajiuliza maswali. Kwa nini watu wanakesha? Je, ni kweli hii mikesha inafanana na kile ambacho Kristo aliweza kukiagiza? Hii mikesha ambayo tunayosema sasa tunaenda kukesha ndiyo mikesha halisi ambayo Mungu alisema tukakesha, yaani Yesu Kristo aliagiza tukakesha. Fasiri ya kukesha ni nini? Au kuna jambo ambalo linaendelea liko kinyume na kile ambacho Kristo alichokielekeza? Ndivyo hivyo hivyo, natamani nikwambie kwamba mikesha hii tutaenda kuangalia kama iko sahihi ama haiko sahihi. Kaa hapo hapo ili tupate kwenda kujifunza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika Mathayo 26 na ule mstari wa 41, Biblia inasema kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kristo anaongea na wanafunzi wake, anawaambia habari ya kukesha. Lakini kwenye kizazi na kanisa la leo tumekuwepo na utaratibu ambao tayari umeenea duniani kote. Watu wanakesha mikesha ya Ijumaa, wanakesha mikesha ya Alhamisi, wanakwenda kukesha. Na katika mikesha hiyo utakuta wanakesha kwa kuimba, wanakesha kwa kucheza, wanakesha kwa kusifu, kupiga nyimbo kwa mbalimbali kwa namna wanavyoweza. Ni sahihi kukesha kama vile tunavyokesha, lakini mimi nachotaka nikwambie kwamba Majibu ambayo Kristo aliachilia kwenye maandiko matakatifu si vile tunavyotenda leo. Mikesha ambayo tunayokesha leo iko kinyume na Biblia. Mikesha ambayo imeinuka leo ni mikesha ambayo imetengenezwa na wanadamu, si katika maelekezo ya Kristo aliyoyaelekeza tuweze kuyatenda. Maanake Kristo alielekeza kukesha kwetu, si vile ambavyo leo tunakesha kwenye makanisa yetu, si vile ambavyo leo watu wanakesha kwenye mikesha, wanashindwa kwenda kulala, wanaenda kukesha. Wengine wanatoka, wanapitiliza kutoka kazini, wamechelewa, wanaenda kukesha. Wanakesha makanisani, wanakesha Ijumaa, wanakesha Jumamosi, bila kujua hii kukesha hakuko vile ambavyo Kristo alikuagiza. Anasema katika Luka 21 mstari wa 36, maandiko matakatifu yanazungumza hivi: kesheni basi mkiomba kila wakati, mpate kuokoka katika hayo yote yatakayokuja. Sasa huyu Yesu anazungumza na wanafunzi wake ama wafuasi wake, anawapa maagizo, kesheni mkiomba, wakeshe wakiomba. Tena anasema kila wakati mpate kuokoka katika hayo yote yatakayokuja. Lakini je, katika kanisa la leo, wachungaji wa leo, manabii wa leo wanawaelekeza watu maana ya kukesha ni ipi? Je, kule ambako wanakesha kwenye makanisa Ijumaa na Jumamosi na Juma ngapi ni sahihi katika maelekezo ya Biblia ambayo Yesu aliyatoa kwamba tukeshe? Na kama sio sahihi, kwa nini kuna mikesha inaendelea kwenye makanisa? Hii ina maana gani? Maana yake mikesha tunayoikesha ni mikesha iko kinyume na Kristo alivyoagiza. Ni mikesha ambayo ina ajenda nyuma ya muovu shetani. Mikesha hii imeanzishwa kuanzia kwenye miaka hivi karibuni. Ukiulizia wale watu ambao wameokoka muda mrefu, wamemcha Mungu muda mrefu, utakuja kugundua kwamba mikesha waliokuwa wakikesha si hii ambayo wanakesha watu leo. Hii mikesha imekuja juzi, na lengo la mikesha hii, wachungaji wa kizazi hiki, wachungaji wenye tamaa, wameona Jumapili haitoshi, au siku ambazo wamejiwekea siku za ibada haitoshi kuweza kutengeneza pesa. Kwa sehemu kubwa walioanzisha hii mikesha walikuwa wana ajenda ya kuongeza siku ambazo wanaweza wakapata kipato, lakini kiukweli hakuna muhimizo wa kiroho kwenda kukesha, kwa sababu maandiko hayaelekezi watu kwenda kufanya mikesha katika siku fulani fulani ambayo wamejipangia kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Lakini hii imekuja tu ni kama mkumbo, watu wanaenda kukesha, wanaenda Ijumaa, wanaenda Jumaa ngapi, wanaenda kufanya mikesha pasipo kuelewa maana ya Yesu kutoa agizo la watu kwenda kukesha. Na matokeo yake ukiangalia hii mikesha utakuja kugundua kwamba yani kinachoendelea kwenye mikesha ni watu kuimba, sherehe, yani ni zile emotions zinakuwa ni nyingi, burudani ni kama matamasha fulani ambayo yamekuwa kama desturi. Hakuna maana ya kwenda kukesha, hakuna yani, haileti maana ya uhalisia kwenda kukesha. Ndio ukiangalia kwamba kwa sababu chochote kikianzishwa na mwanadamu kilicho kinahusishwa masuala ya kiroho kitakuwa ni dhaifu tu. Kama hakina mwongozo wa neno la Mungu, hakina msingi wa neno la Mungu, kitakuwa kina utata, kitakuwa na uovu nyuma yake na ndani yake tu. Ukiangalia mikesha mingi, watu wengi wamejikuta wameingia kwenye dhambi kutokana na ile mikesha. Watu wanaenda kwenye ile mikesha ni kama matamasha, ni kwenda kukutana, ni kama klabu vile ambavyo wanaenda kukutana klabu, wanaenda kwenda disco, wanaenda kwenda kukula starehe, ni kwenye mikesha. Na watu siku hizi wanapanga kwenda kwenye mikesha kukutana kwa ajili ya uovu, tutakutania kwenye mikesha, kwa sababu mikesha haina msingi halisi wa Biblia. Lazima kuna changamoto tu, kwa sababu ni kitu ambacho kimeanzishwa na mwanadamu, hakuna maelekezo ya kibiblia, ila tumekuja kufata mikumbo, kwa sababu sisi wanadamu tuna tabia ya kufata wengi wape, ila hatufati maelekezo ya Biblia. Na unapozungumza hivi, kuna mioyo ya watu inauma, kwa sababu wapo watu ambao wanakwenda kabisa wakiwa wana lengo baya ndani ya mikesha na wametengeneza hizi ajenda wachungaji. Mioyo inawauma hapa napoongea, kwa sababu unaona kama huyu mtumishi vipi, nasema natuharibia. Lakini katika hili kundi la watu ambao wanaenda kukesha, lipo kundi jingine ambalo linaenda kukesha kwa kumaanisha kabisa ndani ya mioyo yao, japokuwa hawaelewi kwamba kukesha kuna mantikali gani, lakini wanaenda kumtafuta Mungu kweli kweli, lakini wanatoka wakiwa makapa, kwa sababu system iliyowekwa kwenye mikesha kwa sehemu kubwa haina kabisa msingi, hakuna ule utaratibu kwamba tunaenda kukesha kufanya nini. Maelekezo ya Kristo kwenye mikesha ni kwa ajili ya nini? Tunakesha kwa ajili ya nini?
Kwa fasiri halisi haipo. Kwa hiyo hata wale watu wanaenda kwa nia njema hawapati kitu kilicho sahihi, wanatoka wakiwa kapa, japokuwa wamekwenda wakiwa na nia njema. Sio wote wanaokwenda kwa mikesha ni watu wabaya, lakini wanakwenda wakiamini kuwa tunaenda kufanya kumtafuta Mungu, na wanapofika kule katika ile harakati ya kumtafuta Mungu, kwa sababu sehemu kubwa ya mikesha sasa hivi imebeba uovu mkubwa tu, haimsaidii mtu yeyote, ni kwenye burudani, ni kama disco. Unaona kwenye disco tu, ni kama sehemu ya kukutania tu kwa ajili ya kufanya uchafu tu ndani ya makanisa ambayo shetani amegeuza kana kwamba ni sehemu ya kwenda kufanya ibada ama kwenda kutafuta ukiroho zaidi. Bandia ni mikesha ambayo ni bandia, ambayo Kristo hakuiagiza, ambayo Kristo hakuielekeza, isipokuwa ni takwimu na akili za wachungaji ambao wameamua kutengeneza mfumo wa kujiongezea sadaka. Wameona Jumapili haitoshi, wengine wameona Jumamosi haitoshi, wengine wameona siku fulani ambayo ni ya ibada haitoshi, wakaamua kutengeneza mikesha. Lakini fasiri ya Yesu Kristo kutuelekeza kwenda kukesha ilikuwa ni nini? Katika Luka 21 na mstari wa 66 inapozungumza Yesu anatoa maagizo, kesheni basi mkiomba kila wakati mpate kuokoka katika hayo yote yatakayokuja. Maana yake kila wakati, sio siku maalum, sio ibada ya Ijumaa, sio tamasha kuimba, sio kufanya maburudisho. Maana ya Yesu kukesha, alizungumza ni rohoni mwetu, tuwe macho kwenye roho. Uwe kazini unatakiwa kukesha rohoni, uwe machimboni unatakiwa kukesha rohoni, macho yako yawe rohoni. Unaweza ukawa kimya, lakini ndani yako unazungumza rohoni mwako. Umelala katika macho, umelala katika usingizi wa kawaida, lakini roho yako inakesha. Msisitizo wa Yesu kusema tukeshe ilikuwa ni kwamba kuweza kuwafanya watu wajiandae katika majaribu ya siku za mwisho, watu wawe tayari, wawe wasafi, wajitakase. Hiyo ndiyo maana ya kukesha kwa Kristo aliko kuzungumza. Lakini leo watu wanaenda kufanya mikesha kinyume na Kristo, wamefanya kama desturi ya kidini fulani, wamefanya kama miemko ya watu fulani, wanaenda kukutana mahala fulani kwa desturi pasipo kujua msingi wa kukesha. Msingi wa kukesha ni kujitakasa, msingi wa kukesha ni kutubu dhambi, msingi wa kukesha ni kujipeleleza, msingi wa kukesha ni popote, mahala popote, pasipokuwa na masaa maalum, sio siku maalum. Na hiki kimekuja ndani ya watu, wanasubiria siku ya mikesha ndipo waende kukesha. Inatengeneza siku zote kupumbaza roho za watu, yaani ule ukiroho umezidi kufinywa, kwa sababu wanapokwenda kule ni kwenye burudani na wanategemea nitakesha. Wengine wanapoanzisha makanisa ili waonekane kuwa ni watu wa kiroho sana, ndio unakuta hapo wanapiga kelele huko, watu hawalali. Unajua Wakristo wamekuwa kama sometimes kama waenda wazimu hivi. Watu wamefungua kanisa hapo karibu na nyumba za watu, karibu na nyumba za watu, wanaamini sisi tuko kwenye mkesha, wanaanza kupiga vyombo, wanapiga makelele, wanatoa sauti, wanakela watu, wakiamini wao wanakesha vile alivyomwelekeza Kristo. Lakini maelekezo ya Yesu kwenda kufanya mikesha sio sahihi. Yesu hakutoa maelekezo haya Biblia. Yesu alitoa maelekezo ya kukesha ni kiroho. Yesu alitoa maelekezo kiroho. Yesu alitoa maelekezo ya kukesha katika kuomba. Uwe kazini, kesha. Unauza maji, roho yako ikeshe. Uko ziwani, roho yako ikeshe. Ni kutafuta utakatifu, ni kuwa active, usije ukafika umejaribiwa ukakwama. Maanake mikesha ya rohoni inatafuta tuwe na nguvu za kiroho muda wote. Hiyo ndiyo maana ya kukesha kiroho kibiblia. Kwa hiyo majibu ya watu ambao wameniuliza nimeendelea kuyajibu hivi hivi. Hiyo ndiyo maana ya kukesha kwa Kristo. Hii mikesha iliyopo ni kutafuta hela, na watu wameamua kutafuta sehemu wajipatie kipato cha fedha. Katika Marko 13 na ule mstari wa 33, maandiko matakatifu yanasema hivi: angalieni mkeshe, kwa maana hamjui ni wakati gani utakuwa ama atakuja ama mtaingia kwenye majaribu. Angalieni na mkeshe, kwa maana hamjui ni wakati gani utakuwa. Marko 13:33. Kwa kumbe tunatakiwa kuwa active rohoni muda wote, sio siku za Ijumaa. Hii mifumo inayokuja hii ni propaganda tu. Yaani ni heri mtu amebaki hapa ambaye anakesha muda wote, ni desturi yeye ambaye ni lifestyle yake, muda wote yuko anasoma neno. Kukesha kuna mambo mengi, kuna kusoma, kuna kufunga, Ndio neno kukesha haliwi tu neno la kukesha sijui namna gani vipi. Kukesha kuna kuja kibiblia, ndani yake kuna kufunga, ndani yake kuna kujinyima kula kabisa. Huko ndiko kukesha kwa Biblia kuna kuelekezwa. Unaweza usiende kwenye hiyo mikesha hiyo ambayo imeenda kufanyika sasa hivi ni kama matamasha tu ya maburudani tu, lakini ukawa nyumbani tu, kwa sababu ni lifestyle ya maisha yako ya rohoni muda wote, ukamshinda mtu yule ambaye anaenda kukesha kila siku, siku ambazo wamezipangia, na Mungu akakutazama katika viwango vya tofauti, na ukawa umeng'aa tofauti kuliko siku zote. Kwa hiyo mikesha ambayo inayofanywa leo ni mikesha iko kinyume na Biblia inavyoelekeza, kwa sababu kwanza hii mikesha inapewa muda mwingi ni burudani. Muda mwingi kwenye mikesha sasa hivi ni burudani, ni kurukaruka, ni kupiga makelele tu, lakini kilichokusudiwa kwenye mikesha ni toba. Hata tukiileta sasa kwamba hii mikesha turuhusu kwamba tumekubaliana tukakeshe siku hiyo, hakuna toba ndani yake. Mikesha iliyokusudiwa katika Biblia ni watu wawe katika toba, ni mtu akae katika toba, sio kwenda kuimba, sio kwenda kudansi, sio kwenda kwenye sherehe burudani kama inavyofanyika leo. Maana ya mkesha, tunapaswa kukesha hata kama tumelala, lakini roho zetu zinakesha, ziwe active kiroho, tujitakase. Hiyo ndio mantiki ya kukesha. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuyachunguze maandiko na tuyaelewe, tusiwe Wakristo wa kufata mkumbo. Shida ya kanisa la leo ni wafataji wa mkumbo. Tumekuwa watu wa kufata mikumbo kuliko kawaida. Hii mikesha imekuja tu juzi hapa, haikuwepo enzi hizo watu wanaokoka miaka hiyo, haikuwepo. Fuatilia historia vizuri, waulize vizuri. Mikesha imekuja ina ajenda za kimizimu ya kuwafifisha ukiroho, japokuwa kuna wachache ambao wanaenda huko wakiwa wanaamini wanaenda kumtafuta Kristo, lakini kwa sababu system iliyoko pale iko ni sehemu ya burudani tu, hawakutani na chochote, hakuna mabadiliko, na watu wanatoka kwenye hiyo mikesha ni kama wameenda tu kupoteza muda wa kulala, wanaenda kujichosha tu, wanatoka kule wakiwa ni wale wale, matatizo ya kiroho yako pale pale, changamoto ziko pale pale. Unaenda kukesha nini? So maana ya kukesha hujaijua, unaenda kupoteza muda tu na kupiga makelele tu, umeshindwa kulala. Maana ya kukesha kibiblia ni kuwa active roho, ni kuwa mwombaji muda wote, kuwa msomaji wa neno muda wote, mtu wa kufunga muda wote, ni mtu wa kumtafuta Mungu, msomaji wa maandiko, mchunguzi wa kujua maandiko, kujua ramani za Kristo, kujua mapenzi ya Mungu, kujua majira ya kurudi kwa Kristo, kujitakasa. Hiyo ndio maana ya tafsiri ya Biblia kukesha, lakini sio mikesha inayofanyika sasa hivi. Hii kwa sehemu kubwa imejaa upagani na miemko na inachochea zinaa tu mle ndani, kwa sababu ukiangalia mikesha mingi watu wanakwenda, hamna hata heshima kwamba hapo wanaenda kukesha, wanakusanyika huko, huyu amevaa hivi, huyu anafanya hivi, hakuna utaratibu wote. Yani imekuwa kama ni sehemu ya danguro tu. Mikesha sasa hivi imekuwa kama ni sehemu ya madanguro tu. Ukiona watu wengi wanaenda kukesha, unakuta hata walivyovaa tu ile mikesha ni hovyo kabisa. Wanasema wanaenda kwenye mikesha. Tafsiri ya mikesha haiko hivyo. Sasa hivi hapa ni watu wanatengeneza mifumo ya kupiga hela. Wachungaji wengi wamezalisha mikesha, siku za mikesha kinyume cha Biblia, ni sehemu ya kujiongezea, sehemu ya kwenda kupiga hela. Wameona Jumapili haitoshi, wameona siku za ibada walizopangia hazitoshi, ndio maana wakaanza kuanzisha hii mikesha. Hakuna maelekezo ya Biblia yanayotushurutisha kwamba kukesha lazima tukakusanyike Ijumaa, Jumanne kama system iliyokuja sasa hivi. Na hiyo mikesha tunavyokesha, ninarudia tena, imekaa kiovu, mifumo yake na uendeshaji wake umekaa kiovu. Hakuna mantiki ya maelekezo ya Biblia kwamba tunaenda kujitakasa, kumtafuta Mungu. Maana lengo la kukesha kibiblia ni kumtafuta Mungu, kujitakasa na kujiweka active. Lakini mikesha ni burudani, ni kama matamasha tu, na ndio unachukua muda mrefu, ni kuimba tu, ni kucheza, ni kudansi. Mwimbaji huyu amekuja, mwimbaji huyu ametoka, yani ni desturi fulani. Imekuwa system sasa ya mikesha ya miujiza tu, miujiza tu, tunafanya miujiza, tunafanya yani ni kama kitu fulani kametengenezwa hivi, kutakuwa na miujiza, miujiza kwenye mikesha, tutafanya miujiza si kitu fulani, lakini ni utapeli mtupu ambao umetengenezwa, umekaa kirohoroho, lakini haumsaidii mtu yoyote. Mikesha sasa hivi haisaidii mtu yoyote kwa sehemu kubwa, inawasaidia watu wachache sana, na wenyewe wanakwenda huko wakiwa na lile lengo la kwamba tunaenda kukesha, lakini wamefuata tu kama mission ya watu wengi ya kanisa au mchungaji amezungumza tutakuwa na mkesha. Ni mikumbo tu imefanyika, lakini sehemu kubwa ya wachungaji kujipatia kipato, wapate hela, wapate sadaka, waongeze sadaka. Mikesha hii ya sasa hivi ya kilokole ni ya kipagani. Mikesha hii ya sasa hivi inayofanyika ni ya kuibiana pesa, watu wanapigana pesa. Wachungaji wameongeza siku za kutafuta watu pesa, kualia washirika watu pesa. Mikesha inayoendelea sasa hivi ni ya kipagani, ni ya kupiga watu pesa. Manabii hawa ndio wanatengeneza mikesha. Mikesha utakuwa na mkesha sijui wa kuvuka, hakuna mkesha wa kuvuka. Eti kutakuwa na mkesha wa kuvuka, wakina Mwamposa wanazungumza mkesha wa kuvuka mwaka. Hakuna mkesha wa kuvuka mwaka, hakuna mkesha wa kuvuka mwaka.
Eti kwamba tunaenda kukesha mkesha wa kuvuka mwaka, tutavuka mwaka, mkesha wa kuvuka mwaka. Haupo mkesha wa kuvuka mwaka kiroho. Mkesha kama hujajiandaa kiroho hautavuka mwaka, hata ukienda kukesha kama huo mkesha ambao wanautangazia Mwamposa anasema kwamba tukakesha mikesha kuvuka mwaka. Hiyo ni system na mbinu za kupiga hela tu. Hakunaga mkesha wa kuvuka mwaka, hakuna mkesha wa kuvuka mwezi wa kwanza, hakuna mkesha wa kufungua maisha yako yaende, hakuna mkesha, hakuna utaratibu wa kibibilia. Hii ni saikolojia tu ya watu kutengeneza pesa na kuwarubuni, na nyinyi mmekuwa kama wajinga warogore. Kuna mkesha wa kuvuka mwaka? Hakuna. Umeshauona kibibilia huo mkesha wa kuvuka mwaka? Ukiambiwa ni mkesha wa kwenda kuwaona maadui zako, mkesha wa kwenda kuua shida zako, mkesha, hakuna hicho kitu, hakuna mkesha kibibilia, haipo. Ni system za kupotosha kanisa, na wewe umepumbazwa, unaenda kutoa hela zako sadaka. Ni system imetengeneza hii minabii, ili minabii hii imetengeneza misystem hii ya kupigia hela. Imeona Jumapili siku za ibada haitoshi, wanaongeza hivi vimikesha hii. Hakuna kwenye Biblia mikesha hii ya Ijumaa, ni upagani tu, watu kuto kujua tu, ni ulimbukeni tu wa kiroho, watu wameshindwa kuyachunguza maandiko. Tunazungumza ukweli, chukia usichukie, ila nakwambia wapo wachache wanaoenda kufanya mikesha kwa kumaanisha wakienda kumtafuta Mungu, lakini cha ajabu, kwa sababu kuna system kule, wakifika kule hakuna anachokipokea, anarudi mkavu tu. Imekuwa kama desturi tu, usindikizaji tu, ni miemko. Ninarudia tena, mikesha inayofanyika sasa hivi Jumamosi, Ijumaa, sio mikesha ya kibiblia na wala haina maelekezo ya Kristo ya Biblia. Ni mikesha imeanzishwa na wanadamu kwa ajili ya kupiga hela, kutafuta mapene. Watu wanapigwa hela, sadaka ni nyingi pale, uje sijui na nini, uje sijui na kitu gani, ni kupigwa hela tu. Unabaki kuwa maskini, umeshindwa kulala nyumbani kwako. Lala nyumbani kwako. Ndio maana Mungu akaumba siku ikawa asubuhi, ikawa jioni. Maanake jioni lazima upate usingizi, upumzike. Wewe umeenda kukesha huku unaimba, unadhani kukesha ndio hivyo? Umeambiwa Mungu aliumba mbingu na nchi, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Wewe unaenda kukesha kanisani, ukiamini huku unaenda kukesha, umeshindwa kwenda kulala. Kesha rohoni, sio kwenda unashindwa kwenda, unaenda kuuchosha mwili tu, sababu roho yako ni ya muhimu kuliko hiyo mikesha hiyo. Watu wanashinda tu, wanachosha miili tu, unachosha miili tu. Sizungumzii kwamba kwenda kukesha kule kwenye hiyo mikusanyiko, kwa sababu kuna watu wanatengeneza mikesha kwa nia njema, kwa nia nzuri kabisa. Tunapoenda kwenye mikesha lazima tuwe tunaangalia mzizi, tunaenda kukesha mikesha hii, tumwache Roho Mtakatifu atuongoze. Lakini hii sio desturi ambayo tunaitakiwa kuifanya, ambayo leo imekuja sisi. Mikesha sio, ni namna tu ya watu kupiga piga hela. Mkesha sijui wa mwaka mpya nani, mkesha wa kupokea mwaka mpya uko wapi? Kuna mkesha gani wa kupokea mwaka mpya siku ya kibibilia? Haupo. Hakuna mkesha wa kupokea mwaka mpya, haupo mkesha. Nionyeshe kwenye Biblia. Ni system tu za kirokole ambazo zimekuja tu, ni za kipagani pagani. Mkesha wa kuvuka mwaka ndio hiyo, napiga vita kabisa, hala hata haipo mikesha ya kuvuka mwaka. Nichukue nafasi hii, neno la Mungu linasema katika nyakati za mwisho watatokea manabii na mitume watakaoanzisha, watayapotoa maandiko. Paulo anazungumza, ndio muda tulionao, na kwa sababu na wewe umeshakuwa taila kichwani, ninapozungumza mikesha hii iliyopo, kwa sababu umeshaingia kwenye hiyo system, utaniona kama na mchungaji fulani hivi ambaye nimerudi, lakini nataka nikwambie mikesha iliyopo ni ya kipagani. Kataa usikatae, mikesha inayofanyika ni ya kipagani, ni upigaji wa pesa tu. Niambie, kuna sadaka ngapi zinakusanywa siku ya mkesha? Kuna kanisa moja walikuwa wanakusanya karibu milioni 60 kwa siku. Kwa Jumapili mnapigwa tena hela nyingine, na hiyo mikesha nyingine Ijumaa mnapigwa hela nyingine. Ni system za kupiga hela za wachungaji. Nikuachie hapo, asante. Kuwa na akili katika nyakati za mwisho, muda wa nyakati za mwisho, muda wa kusoma maandiko na kuyaelewa, sio muda wa kufata mikumbo. Upigaji wa pesa, udanganyifu ndani ya kanisa muda huu ni mkubwa kuliko kawaida unavyofikiria. Lazima uamke kichwani, usome Biblia na uielewe. Usifate mkumbo wengi watu wamefanya kwenye ibada, usifate watu wangapi wanafata. Kuwa kinyume na watu wengine kwa kusoma maandiko matakatifu. Usiangalie wangapi watakupinga katika huu muda, usiangalie wangapi wanakufuatilia katika huu muda. Fata Kristo anavyotaka katika neno lake. Asante sana.